Leo mtu kaua watu 10, kafungwa miaka 2, karudi tena. Ametoka tena kaua watu 20, kafungwa miaka 20, kawekewa dhamana. Ametoka tena kaua. Haiwezekani. Lazima watu wawe wakali, wenye dhamana, waliopewa dhamana ya kusimamia haki za binadamu, waone kwamba Mwenyezi Mungu amewapa upenyo wa kutekeleza majukumu bila kuogopa kwamba watu watasemaje. Ndugu yangu katika imani, wewe Muislamu, sheria yako imesema hivyo, hata asiyekuwa Muislamu, ili kuchunga maslahi ya watu wengine. Kama imetokea mtu mmoja mkorofi mtaani, watu hawakai, anaua ovyo, akiuawa huyo hadharani, akapigwa risasi ya kichwa, watu wengine watajifunza, hakuna maafa yatakayotokea. Lakini ukisema unajua inshallah, sasa unajua haki za binadamu, unajua huyu tukimuua, unajua haki za binadamu, tunakwenda kumweka ndani, tunamlisha nyama ubwabwa, tunamlisha tena chakula, unajua haki za binadamu. Wale waliokufa wenyewe sio binadamu, huyu alioua ndo anaonekana binadamu. Ndugu zangu katika imani, tusiogope katika hilo. Wale waliopewa fimbo ya kutekeleza sheria, imethibitika mtu kaua na ushahidi umepatikana, Mungu alishatoa ruhusa. Mungu alishatoa ruhusa ili watu wengine wabaki salama. Haiwezekani watu wakaishi kwa kujificha, kwa kuogopa. Jua likizama watu wote wameingia ndani, kwa sababu kuna watu wawili wanasumbua mtaani. Hawa watu waondoke tu, na Mungu mwenyewe ameruhusu watu waondoke hao. Kwa hiyo usiogope, usiogope wala usijali. Aliyeweka sheria ndiyo pia saa nyingine anasema haya mambo makubwa. Ndugu yangu katika imani, akhiran, qatlun nafsi, kuua nafsi ni jarimatun kubra, ni kosa kubwa sana. Sikiliza Allah subhanahu wa ta'ala anasemaje juu ya jarima hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema juu ya suala zima la kuua nafsi katika Qur'ani, na Qur'ani ndio kitabu ambacho kimekuja kuzungumzia haki za binadamu pasi na kubagua, pasi na kuchagua, pasi na kupendelea. Allah anasema katika Suratu Nisa, na haya maagizo ni kwa wote: waman yaktul mu'minan mutaammidan fajazauhum jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu adhaban adhima. Hiyo ni adhabu inayemkuta muuaji. Muuaji ndo ana adhabu kali kuliko makosa mengine yoyote. Suala la kuua ndio jinai kubwa kuliko jinai zote. Na kusisitiza kwamba jinai hii ni kubwa, Allah akasema waman yaqtul mu'mina muta'ammida, na yeyote atakayemuua muumini kwa maksudi kabisa. Hapa imetajwa muumini kama khas, lakini kwenye aya nyingine wala taktulu anfusakum, msiue nafsi zenu, imekuja am. Wala taktulu nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqi, usiue nafsi ya yeyote yule. Allah anakataza isipokuwa kwa haki maalum. Sasa katika aya hii ambayo inaikusudia waman yaqtul mu'mina muta'ammida, sikilizeni ninyi wauaji wa huko duniani mnaojisifu vyeo vyenu kwa sababu ya kuua watu, uchumi wenu kwa sababu ya kuua watu. Sikilizeni Mwenyezi Mungu anasemaje, na hii ndio haki ya binadamu aliyoitoa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na adhabu kali iliyoandaliwa kwa mtu anayeinua mkono wake kumdhuru mwenzake. Waman yaktul mu'mina muta'ammida, yeyote atakayeua kwa maksudi, fajazauhum jahannam, malipo yao siku ya Kiyama ni jahannam. Kwanza wataenda jahannam. Yaani muuaji hana huruma kwa Mungu kwamba ataonewa huruma aende peponi. Allah anasema muuaji hukumu yake ataenda jahannam. Tena jahannam huko kuna watu wataingizwa motoni, halafu kwa riwaya hadithi ya Mtume, kwa madhambi yao Wataunguzwa halafu watatolewa, lakini muuaji hatotolewa. Allah anasema khalidan fiha, atakaa humo motoni milele. Haitoshi kuingizwa motoni, haikutosha kwamba atakaa milele, lakini kuna adhabu nyingine akiwa huko huko motoni. Wa ghadhiba Allahu alaihi, na hasira za Allah zinakufuata huko huko ukiwa motoni. Allah anakukasirikia huko huko ukiwa motoni. Haikutosha kukasirikiwa ukiwa motoni, walaanahu, na anakulaani ukiwa huko huko motoni. Allah ndio anayekulaani tena. Haikutosha kulaaniwa, wa a'adda lahu adhaban adhima, na bado pamoja na kuwa utatiwa motoni, utakaa milele, utakasirikiwa, bado Allah anasema tutakuandalia adhabu nyingine iumizayo. Allahu akbar! Haya, kuna adhabu gani zaidi ya kukaa motoni tena? Haya ni makubwa yatakayomkuta muuaji. Kama tutapaza sauti kwa namna hii, hatutosikia kwenye vyombo vya habari kwamba fulani kamuua mwenzake kwa sababu ya wivu wa mapenzi, fulani kamuua mwenzake kwa sababu ya kutaka mali ya mirathi, sababu kamuua mwenzake kwa sababu ya kutaka madaraka na vyeo. Hautokuta ikiwa tutapaza sauti zetu na Allah subhanahu wa ta'ala tumnadi ukweli wa kumnadi, na hakuna katika hii dunia atakayeweza kupaza sauti vizuri na akayanukuu haya zaidi ya Muislamu. Ndugu zangu katika imani, dharura hii ya kuzungumzia madhara ya maafa yamenifanya leo nikaahirisha maudhui ya hutuba iliyopita ili tuzungumze maudhui hii, kwa sababu ni muhimu kwa unyeti wake. Na Allah subhanahu wa ta'ala tunamuomba katika sisi na watoto wetu na vijana wetu atupe maisha mema yenye amani na usalama, na asitokee katika yeyote katika sisi ndani ya mkoa wake, ndani ya nchi yake akasikia maafa kwa jirani au kwa mtu yoyote. Allah ameleta maradhi, na katika maradhi kuna mtihani. Wako watakaoondoka kwenye maradhi hayo na halaumiwi Allah, lakini akiondolewa mtu kwa mkono wa mtu mwenzake, hapa lazima lawama iwepo. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tutaendelea na anwani ya kuzungumzia haya mambo matano ambayo sheria imekuja kuyasisitiza, likiwepo swala la kulinda dini, la pili suala la kulinda nafsi. Haya tutaendelea kuyanadi na kuyafanyia promotion ili ustawi wa mwanadamu uendelee kustawi, na hakuna yeyote ambaye tutamvumilia aweze kuondoa maisha ya binadamu wenzake. Ndugu zangu katika imani, dhamana ya mwanadamu nafsi yake haipo kwa mwanadamu, ipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hakuna sababu yoyote ya kumwekea chuki, inda, husda, bughdha mwenzako. Ishi naye kwa wema na mpatane pale panapowezekana kupatana. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين منهم أبو بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ونكس أعداءك أعداء الدين، واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم، ولا تعذبنا فإنك علينا قادر، والتف بنا فيما جرت به المقادير، وهون علينا كل عسير، فتيسير العسير عليك يسير، برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واسألوه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.